A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi min khashyatihi tar'adu as-samaa'u wa sukanuha wa tarjufu al-ardu wa 'ummaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbahu fi ghamaratiha. Thumma as-salatu was-salam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na kuzitaka rehma na amani zimuendee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Naam, kama ilivyozungumzwa kwamba nimepewa dakika 10, taban ni dakika 10 nadhani sio za kuzungumza isipokuwa ni za kusalimia, kwa sababu ndio mara ya kwanza ninafika katika eneo hili na watu walio wengi hapa ndio mara ya kwanza tunaonana. Kwa hiyo nadhani ni dakika za kusalimiana, za kujuliana hali katika hafla hii adhim, hafla inayohusiana na Qur'ani. Lakini nizungumze tu kitu kimoja kwamba baada ya kutoa shukurani na pongezi kwa waandalizi wa suala hili, lakini vile vile na kwa wazazi wa watoto ambao walioshiriki katika suala hili, kwamba ni suala kubwa, ni suala adhim. Suala lolote linalohusiana na Qur'ani ni suala ambalo halina mfano wowote. Na katika mafundisho ya Uislamu tunafundishwa ya kwamba yoyote mwenye kujifunza kusoma Qur'ani basi atambue kwamba Qur'ani Uislamu naitambua kama ni al-kamalul haqiqi, kwamba ndiyo ukamilifu wa uhakika, kwamba wewe ukijifunza Qur'ani basi jua kwamba umejifunza kitu ambacho ni kamilifu wala hakina shaka. Na ndiyo maana Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salla ala Muhammadin wa alihi, akasema katika maneno yake matukufu kwamba la ghina ba'dahu, kwamba hakuna utajiri baada ya kujua kuisoma Qur'an, wala faqra qablahu, na wala hakuna ufakiri kama kutokuijua Qur'an. Kwamba wewe ukimpa fursa mtoto wako, ukimwezesha mtoto wako ajifunze kusoma Qur'ani, maana yake umempa utajiri ulio mkubwa. Na Mtume anasema hakuna utajiri anaopata mwanadamu baada ya kuwa amejifundisha Qur'ani. Yani hata uwe unamiliki magari, uwe una pesa nyingi, ni kwamba tambua kwamba kama unakuwa haujaijua, haujajifunza kusoma Qur'ani, basi wewe bado una ufakiri, kwa mujibu wa maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali.
Lakini vile vile wala faqra qablahu, na kabla haujajifunza kusoma Qur'ani, hata umiliki nini katika dunia hii, madamu haujui kusoma Qur'ani, wewe kwa mujibu wa Uislamu wewe bado ni fakiri. Kwa hiyo niwapongeze wazazi ambao wanahimiza watoto zao kusoma Qur'ani. Jua kwamba unawarithisha kitu ambacho kina thamani kubwa. Yaani wewe leo hii ukiondoka katika dunia hii, mtoto wako anajua kusoma Qur'an, basi jua kwamba umemrithisha kitu ambacho hakina mfano. Kwa nini Nabii Muhammad anasema katika maneno yake kwamba idha mata ibnu adamu nqata amalu, kwamba mwanadamu anapokufa katika dunia hii mambo yake yote yanakuwa yameisha, illa min thalath, isipokuwa mambo ya aina tatu. Miongoni mwa mambo hayo matatu ambayo mwanadamu yanamnufaisha baada ya kuwa amekufa ni waladun salih yad'u la, kwamba ni mtoto mwema atakayemuacha mzazi huyo katika dunia hii na akawa anamuombea dua. Ni nani anaweza kapata akili ya kuombea dua wakati hata kusoma Qur'ani hajui? Hiyo dini yenyewe haifahamu, atajuaje thamani ya kumwombea mzazi wake? Kwa hiyo kitu muhimu ni lazima tuwahimize watoto zetu, tuhakikishe kwamba wanasoma Qur'ani vizuri. Ni kwamba siku umeondoka katika dunia hii, akikaa akisoma Suratul Fatiha, wewe mzazi wake unalipwa kila herufi inayopatikana katika Suratul Fatiha. Ni kwamba unakuwa na malipo wewe ya kila mtoto wako anapokaa akisoma Qur'an. Na hii inaingia pia katika sadaqatun jaria, kwamba unakuwa umeacha sadaka yenye kuendelea kwa mtoto wako. Kwa hiyo tuwahimize watoto zetu katika swala zima la kuisoma Qur'ani, kwani tutapata faida nyingi ambapo tutakuwa tumeondoka katika dunia hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao wataopata malipo makubwa kuhusiana na kusoma kwa Qur'an. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie vizazi vyetu kuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaoihifadhi Qur'ani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa baraka za Qur'ani ajalie saumu zetu kuwa ni makbul. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.